Twende nyumbani kwako nikaangalie chochote kinachonihusu. Naondoka nacho.
Mzee, naomba mzee wangu siku moja tu mzee wangu. Mzee wangu nikuachie.
Taarifa yako, mimi nitaolewa na mtu mwenye pesa tena mwenye mali zake.
Niambie.
Shwari vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Poa naenda.
Nimekumisi sana yani.
Nimekumisi pia kweli.
Vipi anasemaje kaka yako?
Kaka jambo.
Ah, bwana hii likizo ilikuwa naona kama ndefu sana yani. Si unajua kama mimi bila kukuona wewe.
Kweli.
Yani sana chumvi, sana mboga bila chumvi sana bure.
Hata mimi pia nikumisi sana, nilikuwa nikilala tu naweseka kama nakuona hivi.
Ah? Unaona kama kwenye runinga vile.
Yaani kuna kunywa maji nakuona kwenye glass.
Ah, wa, hizo siku za zamani bwana. Kwa mimi nakuahidi mambo yatakaa sawa soon.
Vipi lakini mama yuko mzima?
Mama bwana ni mzima, sema changamoto ya saizi upweke. Si unajua alikuwa yuko na mimi likizo hii tulikuwa tunapiga story, tunasaidizana saidizana zile job za nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa saizi atakuwa mpweke, lakini mimi nimwambia tu aendelee kumwomba Mungu. Mazuri sana na mimi mwenyewe nataka hivyo. Unajua bwana, kidogo sijawahi kukutana na mama lakini natamani kukutana naye.
Mm. Ndio.
Nije nimuone jinsi alivyo mrembo kama wewe. Maana najua mpaka baba kumchukua aliona peace ya kwenda akasema da huyu simwache lazima nije naye.
Ah. Na wewe pia ni handsome boy.
Ah, mimi mwana
Ni mtoto ndio maana nikakupenda, nikasema yani lazima sikuache hivi nione na wewe.
au sio?
Yeye nitapambana.
Komi Samboi. Ah, jamani raha sana.
Yaani ninavyokupenda.
Hata mimi mwenyewe nakupenda sana Suzi.
Yaani hamna mwanaume mwingine anaweza kunishawishi mimi.
Wacha wewe.
Kweli.
Mungu.
Nyi wapumbavu. Mnafanya nini hapo?
Shikamoo mwalimu.
Shikamoo hiyo.
Sasa hivi mnanisalimia kila muda, yani mkiniona mnanisalimia. Mnafanya nini?
Mwalimu, tulikuwa tu tunasalimiana salimiana.
Mnasalimiana mmekumbatiana? Eh? Sinaongea na nyinyi.
Tulisahau mwalimu. Tulikuwa tu tunapiga story tu, tunaulizana habari za nyumbani, ndo kama mwalimu, sawa ni muda wa darasani lakini
Huu muda gani? Lakini nini?
Mwalimu basi tunaomba tusamee tu.
tusamee tu mwalimu, tusamee hatutarudia.
Mbavu, hebu yenu uko darasani.
Sawa.
Wewe. Wai, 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 wai. Wewe. Susan.
Vipi?
Baadaye nitakutafuta na maongezi na wewe.
Ah, sawa.
Sawa?
Sawa.
Wewe darasani.
Ah.
Yatapita yana mwisho.
Ah, Susan. Naona unajisomea.
Karibu.
Vipi maendeleo kwanza masomo? Sawa, Susan.
Ndio.
Vipi lile ombi langu?
Ombi lako?
Eh.
Mbona mwalimu naona unarudia rudia kuongea swali moja ambayo nishakujibu tayari.
Susan. Nishakwambia. Mimi nakupenda. Sawa. Nimekaa muda mrefu baada ya kufunga shule likizo hii. Kwa sasa tumefungua. Imekuwa fursa. Eh?
Fursa.
Susan, sikia nikwambie.
Yaani umetoka huko unanifuata unakuja kuniambia kitu ambacho nishakujibu tayari.
Sikiliza Susan. Labda mimi nikwambie. Mimi nakupenda. Sawa. Hebu fikiria, yule mtoto mdogo atakupa nini?
Mtoto mdogo. Sasa nakwambia hivi, msimamo wangu upo pale pale. Mimi siko tayari kuwa na wewe. Mimi mshahara wako kwangu haunisaidii chochote. Ni wa kwako wewe, hizo hela ni za kwako. Mimi wazazi wangu wananisaidia shida zangu. Huyu Peter bado hajaingia kwenye majukumu yangu mimi, bado tuko shule.
Sawa, najua. Nadhani sikiliza nikwambie Susan. Sawa. Kumbuka kuna vitu ambavyo unavihitaji tofauti na wazazi.
Sasa mwalimu, mimi sitaki uniumize sana kichwa. Sikutaki, naomba uondoke. Hivi unataka nipeleke wapi wewe? Sasa endelea kunisumbua. Nitaenda kwa viongozi wakuu wa shule. Unataka jambo liende mbali eh?
Kwa Susan,
Unataka jambo liende mbali. Mwalimu, sikutaki, naomba uondoke, mimi najisomea bwana, usinichanganye.
kwa wewe Susan, nadhani hunijui. Sasa sikia Susan. Sawa. Mimi sitochoka kukufuata. Sawa. Alafu kitu kingine. Sawa. Utapoendelea na yule mpumbavu, mimi nitajua tafanya nini.
Kila siku wewe, kila siku wewe tu. Watu tusijisomee kwa amani. Unaingilia tu mambo yasiyokuhusu. Da, yaani huyu.
Vipi lakini hali yako kwa sasa unavyoiona?
Sasa hivi naendelea vizuri kidogo.
Vipi dokta kwa kufanyia fanyia hivi huduma kidogo unajiona?
Yaani naona angalau kidogo, sio kama mwanzo ilivyokuwa.
Basi sawa, mimi naamini Mungu atakusaidia ndugu yangu na utapona. Maana hata hivi sasa nilivyokuja, hali uliokuja hapa na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Mimi naamini Mungu atakusaidia utapona, sawa?
Ndio.
Ndiyo, mimi naamini Mungu yupo pamoja na sisi na atakusaidia utapona, sawa? Usiwe na mawazo hivyo sana.
Ah, sawa kaka.
Unasikia?
Ndio.
Tabasamu basi hata kidogo na wewe.
Karibuni.
Asante dokta, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Shikamoo.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Tumekuja kumuona mgonjwa.
Ah, mgonjwa.
Mm.
Eh.
Ah, ni yule mwanafunzi wenu.
Eh, mwanafunzi mwenzetu.
Okay. Yupo wodi namba 1 huko.
Ah.
Karibuni. Ah, mgonjwa wenu. Mgonjwa wenu.
Karibuni.
Mambo.
Blaza, kwema?
Poa vipi?
Safi mzima.
Kama kaa. Poa.
Fresh.
Sana.
Ah, safi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, nashukuru.
Mambo. Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima za huko?
Suzana.
Mambo.
Poa, mzima?
Mzima, mnaendeleaje huko shuleni?
Yaani sisi tunashukuru Mungu kabisa tuko vizuri, sijui wewe hapo.
Mimi angalau naendelea vizuri.
Kwani Susan, Kipi ambacho kimekukuta?
Nilijisikia kizunguzungu tu ghafla.
Kwani kilikuanza wapi hicho kizunguzungu?
Nilikuwa nimesimama tu
Njiani au shuleni?
shuleni.
Da, pole sana.
Pole rafiki yetu kwa kilichokukuta.
Asanteni na
Lakini tumekumisi urudi shule.
pia nimemisi shule, yaani nashukuru sana kuja kuniona, mmeonyesha upendo mkubwa.
Unajua kuna notice inatakiwa tukaandike, muda sio mrefu tutakuwa na mitihani hapa, kwa hiyo ngoja sisi tukuage.
Basi sawa, msisahau kuniombea jamani.
Usijali, tutakuja siku nyingine.
Sawa, pia natumaini nirudi shule. Asante.
Vipi? Huyu ni kakako au ni rafiki yako?
Ndio, ni kaka yangu.
Kakako? Aisee, mmefanana nyinyi.
Ah, kawaida, si unajua.
Tatizo wewe kwa yako kubwa au ndogo? Sisi tunaenda.
Haya, asante na nashukuru sana tena sana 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 kwa kuja kumjulia hali ndugu yenu, na kama mlivyomuona na imani ya sasa hivi uko vizuri.
Sawa.
Mungu akimjalia inshallah nitakuwa naye huko.
Haya.
Haya, kwaherini bwana.
Haya, ngoja sisi tuende.
Basi brother, uwe na siku njema.
Haya, na nyie pia.
Haya, bye.
Haya.
Haya, hamna shida. Tabasamu basi naye kidogo. Okay, poa. Mimi naamini utakuwa poa, umesikia?
Sawa.
Usiwaze, utakuwa poa kabisa.
Kwa ndo unaniacha peke yangu.
Hamna, usiwaze, tupo wote hapa pamoja.
Sawa.
Poa.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante shaka hii.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana. Habari za kazi?
Salama tu.
Unaendeleaje?
Jambo.
Samahani dokta bana.
Ndio.
Nimekuja kwa kuchelewa, ila kuna mgonjwa wetu bana yuko hapa, kuna rafiki yetu ambaye anaitwa Susan. Kwa hiyo sasa nimepata taarifa kwamba amelazwa huko, kwa hiyo nikaona si vyema nije kumwangalia. Ah, Susan,
Peter.
niambie, uko poa?
Vipi?
Taratibu taratibu, usije ukajiumiza. Usije ukajiumiza, taratibu taratibu. Vipi?
Ana.
Unaendelea?
Salama na vizuri.
Vipi mpenzi wangu?
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ah, pole ndugu yangu, maana nilisikia da eti umeanguka, maana mimi siku hiyo ndugu yangu nilikuwa nimeagizwa na mwalimu.
Kwa hiyo nani alokuambia?
Nimeambiwa na nini na Angel, alikuwa yuko na Kevin, kwa ndio wamenipa hizi taarifa. Kwa nikaona si vyema nije niangalie mpenzi wangu. Sema sasa bana, unajua hapa ni hospitali.
Ndio.
Hospitali kuna mambo mengi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho mimi nakipenda lazima tumtangulize Mungu.
Ndio.
Ndio maana nimekuja na Bible kama mchungaji. Sasa unaona Bible. Kwa hiyo neno la Mungu inasema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi tukimwita Mungu lazima atatuitika, na ameshatuambia kwamba niite nami nitawaitika, na nitawafanyia, nitawaonesha na nitawafanyia mambo magumu na makubwa msiyofanyaje, msiyoyajua.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 7, Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Susan, na kuomba ukaweze kumponya, ukamfungue vifungo vyote ambavyo vimemfunga, na mkabidhi mkononi mwako e Jehova, kwa kuwa wewe Jehova umeshasema kwamba niite nami nitawaitika, nami nitaonyesha mambo makuu na makubwa msiyoyajua. Tunaomba kwa kuwa wewe Jehova ni Jehova ambaye hushindwi na chochote kile, ni Mungu, ni Alfa na Omega, e mfalme uliye juu mbinguni.
Oh.
Dokta.
Naam, karibu.
Kwema.
Asante, habari.
Habari za hapo? Habari za majukumu?
Salama kabisa. Nzuri.
Mnaendelea?
Salama, karibu.
Asante. Sasa dokta, mimi nimekuja na mwanafunzi wangu anaitwa Susan.
Ndio. Naam. Ndio. Ya, naye.
Sawa. Nilikuwa nimekuja kumuona.
Ndio.
Kwa wanaomba nimuone.
Ndio.
Sawa. Yupo.
Yupo namba moja hapa. Unaweza kumuona ruksa.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Unafuata nini?
Shikamoo mwalimu.
Shikamoo ndo nini? Sasa hizi saa ngapi?
Nimekuja kumwangalia Susan.
Eh? Hujui kama ni muda wa darasani huo?
Ndio najua, lakini sikupata muda mchana ule kwa sababu nilikuwa nimeagizwa na mwalimu, nimekuja kumwangalia mwenzangu.
Sikiliza mpumbavu. Naomba kwanza utoke. Na maongezi kwanza kidogo na wewe. Fanya haraka.
Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walokudharau. Kaza moyo.
Susan. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kwa nini unakuwa na hasira? Shida nini?
Sasa mwalimu, mbona unakuwa hivyo jamani? Sisi tumekaa tu vizuri, unakuja unamfukuza, ndo anafikia sasa hivi bado hata hatujaongea chochote. Umemfukuza, una shida gani?
Sikiliza Susan, nikwambie. Mimi hapa nimekuja kwa jambo moja. Sawa? Susan, mimi jambo langu ni lile lile. Mimi nakupenda.
Hata yeye jamani, sikupendi. Mimi na mpenzi wangu, mimi sikutaki na siwezi kuwa na wewe.
Ah. Basi sawa. Si umenikataa mimi? Si ndio? Kwa sababu yule mshenzi.
Mshenzi vipi?
Si ndio? Kwa sasa mimi naondoka, lakini jua mimi siwezi nikashindana na mtoto mdogo kama yule. Mimi nitajua nitafanyaje. Na tusije kulaumiana.
Kwa hiyo unaforce mapenzi.
Sawa?
Mimi sikutaki, ukubaliane na ukweli.
Nadhani mimi nimeshaongea.
Mimi sikutaki.
Sawa? Sitaki kubishana sana na wewe. Sawa? Nadhani nimeshamaliza. Ila mimi najua nitamfanya nini yule. Mtoto mdogo sana kwangu yule. Ah, mimi naenda. Sasa dokta.
Naam.
Nashukuru kwanza nimeshatoka kumuona.
Ndio.
Sawa? Ila kuna jambo moja.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Natakiwa tuweze tukatafuta sehemu tukakaa tukaongea vizuri. Kuna swala moja rais ataka ulifanye, sawa. Ninachokitaka mimi, sawa, yule binti umwandikie kwa kwamba ana mimba kati ya milioni 4.
Kumbuke napoteza ajira hapa.
Sawa. Natambua.
Nikienda vibaya napoteza kazi. Familia yangu itaishije?
Sikiliza dokta, nikwambie, sio tatizo. Sawa.
Nipe 5 nimalize.
Mimi nitakupa mimi 4. Sawa. Tufanye kazi. Nitakupa 4.
Sawa. Kesho nitamwandikia barua. Sawa.
Ni hilo tu dokta.
Haina shida.
Haina shida.
Habari yako mzee?
Safi safi safi.
Kwema?
Ah, safi habari ya kazi.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu kabisa.
Asante sana. Naona nimekutembelea ofisini kwako leo.
Ndio.
Asante sana. Bwana, nimeleta taarifa moja juu ya mwanafunzi wako anaitwa Susan. Ameletwa pale hospitalini kwangu na alikuwa anaumwa, tukamchukua vipimo. Ya kuchukua vipimo na majibu yake yametoka. Haya ni majibu.
Shit. Nani kafanya upumbavu huu?
Mwalimu, katika uchunguzi, sawa, baada ya kukaa na yule binti katika kumhoji, alichoeleza kaongea kwamba Peter ndio alichofanya hicho kitendo.
Hebu naomba nitie Peter haraka iwezekanavyo. Nitie Peter.
Okay.
Nitie Peter.
And the vegetation of the region parallel the rainfall.
Peter.
Naambia enjo.
Safi mambo.
Swali vipi?
Safi uko poa?
Niko good, leta habari. Maana hapa napiga piga pindi naona pindi yenyewe hii vitu vinapita hivi. Mambo ya vegetation, mambo ya soil, sasa mimi mambo ya ardhi. Yaani maana yake nikiwa nasoma mambo ya soil. Yaani kama sijui nikalime ma. Vipi?
Bwana Peter. Nimeagizwa na headmaster.
Kumekucha. Headmaster?
Anasemaje?
Ah, kasema kwamba anakuhitaji ofisini.
Kuna usalama?
Ha, unaniuliza mimi tena?
Labda unaweza ukakuta kuna discussion mbili tatu.
Ah, nitajuaje? Nitajuaje? Wewe hapo kinachohitajika uende ofisini. Kwa heri. Taonana eh?
Ah, ngoja nikasikilize kume.
Peter.
Shikamoo.
Marhaba.
Jambo.
Peter, karibu.
Asante.
Kaa kwenye kiti.
Na.
Umekuja kusoma aidha kuja kuweka mimba wanafunzi wa shule hapa?
Headmaster, mbona sielewi?
Uelewi? Unasema uelewi?
Sasa swali gani hilo niliuliza headmaster? Mimi nimekuja kusoma, wewe mwenyewe unajua kwamba mwanafunzi akiwa shule amekuja kusoma.
Hii barua imetoka kwa dokta. Hii unaiona. Na kuanzia sasa hivi sitahitaji kwenye shule yangu uwepo. Hapa ni lazima uondoke, hujaja kuweka wanafunzi mimba.
Sasa
Peter, nikwambia hapa sikuhitaji shuleni kwangu.
headmaster, mimi kosa langu nini?
Hujaja kuweka mimba, umekuja kusoma.
Sasa mimi mwanafunzi nani ambaye nimemfanya?
Kuanzia sasa hivi Suzana.
Sasa Suzan si mgonjwa jamani, yuko hospitali kule.
Hebu shika. No discussion. Ondoka.
Headmaster, naomba basi jamani mimi nisamehe, mimi sina kosa lolote ile kabisa.
Hebu ngoja kwanza niwapigia askari kwanza sababu siona huko.
Askari tena.
Hapa ni kituo cha polisi.
Mimi sina kosa lolote. Suzan ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako nimekuta hospitali nimekupatia.
Ni kituo cha polisi ya
Headmaster, jamani mimi nagombea na nani?
Hebu naomba mara moja askari walau watano wasaidie wawili hapa.
Headmaster, nisikilize basi. Dokta, hebu ongea basi na headmaster, mwambie mimi sijafanya chochote kile.
Ya. Sasa
Toka hapa, sitaki kuona.
Kosa langu nini?
ni headmaster.
Wewe.
Headmaster.
Haya, asante.
Headmaster.
Wewe toka.
Hebu toka nje.
Toka nje.
No discussion.
Toka nje.
Mwalimu.
Toka, toka, toka. Toka, toka.
Odi humu. Habari yako kijana?
Sama shikamoo mzee.
Hapa nimekuja kufuata kodi yangu. Nimekuja kufuata kodi, unanisumbua kila muda. Maana hii nyumba sasa hivi umeshanichosha kijana.
Mzee, naomba tuzungumze kidogo.
Kila siku umekuwa unanidanganya danganya. Mimi sipendi na mambo ya namna tabia na sitaki.
Mzee, naomba bado mambo hayajakaa vizuri. Mama yangu amesema ananitumia muda sio mrefu.
Sitaki nyumba yangu nafunga leo na hili swala sasa hivi tutakorofishana kijana. Na kuheshimu sana.
Mzee wangu
Umekuwa unanisumbua kila siku.
sina sehemu.
Nimekuchagua uwe wangu, wangu wa moyo.
Ni kosa langu dada yangu. Usijali.
Samahani, unaweza ukaniambia hapo ulikuwa unafanya nini? Alafu ni mazingira ambayo sio salama kabisa kwa mtu.
Dada yangu, mimi na matatizo. Yaani hapo unavyoniona sina mbele sina nyuma. Ni story ndefu dada yangu. Kwa hiyo naomba kama mtaweza kunisaidia, naomba unisaidie. Nipate tu hata chakula. Nipate tu hata sehemu ya kulala. Kama kesho tu mimi naweza nikaendelea tu na safari yangu.
Naomba sana dada yangu nisaidie.
Kutoa maamuzi peke yangu siwezi. Labda niende nikaongee na mume wangu ili tuone tuna jinsi gani tunaweza tukakusaidia. Lakini kutoa maamuzi mimi kama mimi siwezi.
Sawa. Sawa, naomba ufanye.
Haya, sawa. Karibu. Baima.
Naam, mke wangu.
Samahani, mara moja nje kuna mgeni.
Umetoka wapi tena?
Sifahamu kwa kweli, ila ukitoka nje labda unaweza ukamfahamu. Kwa mimi simfahamu.
Samahani mzee.
Bila samani.
Mimi kwa majina naitwa Peter. Mimi ni mwanafunzi, nilikuwa nasoma kwenye shule ya sekondari hapo Mwembe Songo. Sasa kuna matatizo ambayo yametokea. Mimi mzee wameniambia kwamba eti nimemtia mwanafunzi mimba, lakini ni kitu ambacho mimi sikufanya. Bahati mbaya ndipo mwalimu mkuu alipofikia hatua na kunifukuza shule. Na mimi maisha yangu sina mbele wala nyuma. Hapa sijui hata sehemu ya kwenda, sijui yani hata sehemu ya kulala. Naomba mzee wangu uweze kunisaidia.
Sasa mke wangu,
Be.
jaribu kuangalia tunaweza kumsaidia ikawa tatizo. Natakiwa tukae mimi na wewe tuweze kumsaidia huyo kijana, lakini vile vile unafanya upelelezi wa kina. Sio rahisisha tu tunamchukua mtu alafu baadaye inakuwa matatizo. Umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu.
Mungu wa mbinguni, ufalume wako uje katika maisha tunayoishi haya ile.
Peter. Peter.
Na mama mdogo.
Hebu naomba uache hiyo shughuli unayoifanya, naomba uje upange hivi vitu hapa. Hichi hakikai hapa, naomba ukiweke mahali pake.
Sasa niweke wapi?
Kwani kinakaa wapi?
Basi tu nipumzike hata kidogo, maana mimi nimechoka.
Unapumzikaje kati kazi bado zipo nyingi?
Mimi mdogo si hata baadaye hapo naweza nikafanya.
Basi sasa sikia nikwambie. Sawa? Kwani nini?
Sasa mbona unanishika hivi?
Kigeni kipi ambacho ukijui? Peter, eh? Sikia nikwambie, wewe kaa hapa.
Mama mdogo.
Hizi kazi zingine mimi tu nitakusaidia kufanya, sawa? Wewe nielewe.
Hapana, mama mdogo, mama mdogo.
Hapana. Peter.
Na mama mdogo.
Mimi njoo ndani mara moja, ana maongezi na wewe.
Haya sawa.
Kwa nini kila siku nakwambia hisia zangu hutaki kunielewa?
Mdogo, mimi si nishakwambia mimi namuogopa nani?
Unamuogopa nani?
Ba mkubwa na
Mimi sio mama yako mdogo, mimi mama yako mdogo mimi. Kubali bwana.